Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Na bwenyenye mmoja kule Kenol basi ametaka kufurusha wanabiashara pale Kenol ambapo alichukua polisi na pamoja na OCS kutoka Nyali Police na kwenda kule pande wa ya Kenol Nyali ili kufurusha wafanyabiashara hao, na pia wafanyabiashara hao basi wamejitokeza wakasema ya kuwa bwenyenye huyo alikuja akasema ya kuwa yeye oda hiyo imetoka kutoka juu, ambaye amesema yeye ni watu wa, ni wakale ni wenye serikali na oda imetoka kwa Ruto mwenyewe, na wametaka basi wafanyikazi hao ama wanabiashara hao pale Kenol wenye vibanda pale Kenol container na nini waweze kutoka ili yeye aweze kuweka biashara yake. Hizi hapa video nimekuwekea, make sure una watch na usisahau kusubscribe na kushare.
OCS Nyali, polisi wanane na wengine walikuwa hawajavaa uniform, pamoja na mama mmoja anaitwa Stella Wandoe Kemboi Sugut na bwanake walikuwa wamekuja hapa, wakatoa hii notice kwamba lazima tuondoke na kwamba by saa 1 asubuhi watakuja kubomoa hizi container. Sasa huyu mama amesema kwamba yeye ni serikali, wao ni Wakalenjin. Hiyo ndo alikuwa amesema jana usiku kwamba wao ni Wakalenjin na yeye ni serikali na hii order imetoka juu kwa Ruto, na I believe sote tulikuweko, alisema haya yote watu wakiweko. Mimi sidanganyi na wenzangu pia can testify to the same.
Jana tume witness a very bad incident such that jana OCS ameingia akiwa na maskari wake, wakatupatia eviction letters, wakatuambia we have to, wakatupatia 12 hours overnight, to make the matter worse, overnight tutoke usiku tukuwe tumetoa vitu zetu by 6 in the morning of today, date 16 January. So tukashindwa what's up. So the other biggest issue is that kuna sasa that lady mmesikia akiwa mentioned hapa anatumia the government akisema wao ni Kalenjin and then they can be done, there is nothing that can be done to them. We have to, lazima tutoke and there is no consequences of that. Thank you.
Hapa sisi tumekaa kwa muda mrefu sana, si jana wala si leo. Tumekaa zaidi ya miaka 5, na hizo siku zote mbona hajaitokezea akajieleza? Sasa ghafla ghafla anatukuza nini nini vacate. Sasa tutaelewa vipi?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.